Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha embrague na sensor ya joto, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali wa gari lako ili kubaini tatizo lililoathiri kazi yake. Hakikisha unafuata hatua hizi. Uchunguzi wa bure: tembelea karakana yako ya karibu na uombe uchunguzi wa bure wa gari. Hii itasaidia kubaini kama embrague na sensor ya joto kweli zinahitaji kubadilishwa. Vifaa vya kufanya kazi: hakikisha umejipatia vifaa vyote muhimu kabla ya kuanza. Utahitaji zana za kawaida za magari, wrench, screwdriver, etc. Embrague mpya, sensor ya joto mpya, mafuta ya injini na vifaa vya usafi. Huduma ya kuchukua nyumbani: ikiwa huwezi kufika kwenye karakana, huduma ya kuchukua nyumbani inaweza kuwa chaguo nzuri. Wataalamu wataja gari lako na kukuletea huduma unayohitaji. Kujitayarisha: wakati umechagua kufanya kazi hii mwenyewe, hakikisha unavaa mavazi sahihi ya kazi na unafuata hatua za usalama. Weka gari yako katika eneo linalofaa na lenye mwangaza mzuri. Kuondoa embrague. Anza kwa kuondoa sehemu za chini za gari ili kufikia embrague. Tumia wrench kuondoa bolti zinazoshikilia embrague. Fanya hivyo kwa uangalifu ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Kubadilisha sensor ya joto. Baada ya kuondoa embrague, tafuta sensor ya joto. Ondoa nyaya zinazoshikilia sensor na uondoe sensor iliyoharibika. Weka sensor mpya kwa kufuata miongozo ya mtengenezaji. Kurejesha embrague. Weka embrague mpya katika nafasi yake, hakikisha inakaa vizuri. Rudisha bolti zote ulizoziondoa na hakikisha zimefungwa vizuri. Kujaribu kazi: baada ya kukamilisha mchakato, jaribu gari lako ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi kama inavyopaswa. Bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuanzisha ukarabati huu, ni vyema kujua bei ya sehemu mpya na gharama za huduma. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako ipasavyo. Kawaida, kubadilisha embrague na sensor ya joto kunaweza kugharimu kati ya shilingi 50,000 hadi 150,000 kulingana na aina ya gari na sehemu unazochagua. Kwa kufuata hatua hizi, utakuwa na uwezo wa kubadili embrague na sensor ya joto kwa ufanisi. Kumbuka, ikiwa unahisi huwezi kufanya hili mwenyewe, ni vyema kuwasiliana na mtaalamu ili kuhakikisha kazi inafanywa kwa usahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.